Al-akram alladhi alama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Hiyo ndio aya ya kwanza ambayo ilishuka na ni amri ya kwanza ambayo alipewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad aliambiwa asome na ndivyo hivyo na sisi tumeambiwa. Sasa Ikra imegawanyika katika mafungu mawili. Kuna kusoma from the book, yani kutoka katika kitabu, na kusoma kwa kuhifadhi. Kwa kuhifadhi wenyewe nasema kurecite, na kusoma katika kitabu ni kusoma kama vile mtu unaweza ukajifunza mati mbalimbali. Kwa hiyo ikra, neno ikra limegawanyika katika sehemu hizo mbili. Tukiangalia maana ya kwanza, kusoma kutoka katika kitabu, hiyo ni elimu ambayo kabla hatujaanza kusoma kwenye kitabu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa asome kwa kukariri. Jibril anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam soma. Mtume anasema nisome nini? Hapo hamna kilichoandikwa chochote. Anamwambia soma, anasema nisome kitu gani? Haelewi. Mpaka baada ya kukandamizwa sana ndio akarudia yale maneno ya Jibril na kusema iqra. Aha, ndio Jibril akaendelea kumfundisha. Kwa hiyo hiyo hapo inatuonyesha kwamba aina ya kwanza ya kusoma, unasoma kwa kutumia memory au kwa kuhifadhi. Lakini aina ya pili ya kusoma inakuja kusoma kwa kutumia kitabu. Ndio hiyo unasoma kwa kutumia kalamu. Kama tunavyojifunza kwamba njia ya kwanza ni kusoma moja kwa moja, lakini njia ya pili ni lazima uandike ndio uweze kusoma. Kwa hiyo njia ya kwanza aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa soma. Nisome nini? Lakini aliambiwa asome kwa kutumia akili yake. Na Mwenyezi Mungu anaendelea katika fungu la pili la Ikra, anasema warabbukal akram. Hiyo ni njia ya pili ambayo sio moja kwa moja, ambapo Mwenyezi Mungu anasema alladhi alama bilqalama. Hiyo ni njia ambayo sasa Mwenyezi Mungu ametufundisha kwa kalamu. Hiyo ni aina ya pili ya mafundisho ya sura hiyo. Kwa hiyo kuna njia ya wazi ya kwanza ya moja kwa moja, na kuna njia ya pili ambayo mtu unatakiwa usome kwa kutumia kalamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha mwanadamu kuandika kwa kalamu, mambo aliyokuwa hayajui. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mtu wa kwanza kufundishwa kuandika kwa kalamu alikuwa ni Nabiyullah Idrisa alayhi salam, awwalu man khataba alqalam Idrisa. Mtume anasema mtu wa kwanza kufundishwa kuandika kwa kalamu alikuwa ni Nabiyullah Idrisa alayhi salam. Asingalimfundisha Idrisa alayhi salam, sisi huenda mpaka leo tungekuwa hatujui kuandika. Na ambaye angeweza kusikiliza sauti na kuitia kwenye maandishi, mtu yote angekuwa hayupo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akamfundisha Nabii Nuhu kwa vitendo. Kwa wale walimu wanajua tunasoma theory kwa maneno, lakini mnakuja kusoma practical. Kwa hiyo kwa practical, kwa vitendo, Nabii Nuhu aliambiwa atengeneze safina. Kwa hiyo Nabii Nuhu alifundishwa useremala, akafundishwa namna ya kutengeneza vitu, na sisi tukajua kutengeneza safina kupitia Nabii Nuhu alayhi salam. Lakini Adamu alayhi salam alifundishwa kuongea, wa alama Adama asmaha kullaha, na tulimfundisha Adamu majina kila kitu. Kwa hiyo endapo huenda Adamu asingefundishwa kuongea au majina ya vitu, tungekuwa tunawasiliana kama wanyama wanavyowasiliana na wengine, hatujui, ndio tulikuwa tunaongea hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu kwa hekima yake na kutupenda wanadamu akamfundisha Adamu majina ya kila kitu, na sisi mpaka leo hii tukaweza kujifunza. Kwa hiyo ikra ya kwanza tulisema ni ikra ya memory ambayo ni kuhifadhi, na ikra ya pili ni bismi rabbika ladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako ambaye ameumba, na amemfundisha Kuandika kwa kalamu. Kwa hiyo katika kujifunza kwa kalamu ndio tunakuja kugawanya tena ikra katika mambo mawili. Ikra ya kwanza inatugawanya sisi kiroho, spiritually, kiroho ndio ile ambayo tunasoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikra ya pili inatuingiza sisi katika kusoma from the book, kutumia kitabu, kutumia kalamu. Sasa nimesema tunatafakari juu ya elimu, tuangalie sisi tunakwama wapi mpaka tunafikia hapa sasa hivi. Siri za sheria ya maadili, siri za sheria za utiifu, siri za sheria za Qur'ani, Suna na kadhalika. Hizo tunazipata kutoka katika maana ya kwanza ya ikra. Lakini maana ya pili ya ikra ambayo inatufungulia dunia, tunatambua sasa ulimwengu, inatutambulisha ulimwengu. Ikra ambayo inatufanya tujue mazingira yetu, niujue mwili wangu, nijue namna ya kuutibu, nijue makazi yangu, nijue namna ya kuyahudumia, nijue labda maisha yangu kwa ujumla, nahitaji matumizi ya vitu kadha wa kadha ili niweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikra ya kwanza ndio ile spiritual, ni kati yako wewe na Mola wako, ni kati yetu sisi na dini yetu ambao muongozo Mwenyezi Mungu alitupa. Ikra sehemu ya pili ndio hiyo tunasema kwamba kufahamu ulimwengu, kufahamu dunia yote. Hiyo inaingia sasa kwenye masomo ya upande wa pili ya mazingira, ambapo ndugu zetu wazungu wanasema secular education, elimu ya mazingira, mfano geography, physiology, education from Allah, zote zimetoka huko. Kwa hiyo mtu anaposoma saikolojia, anaposoma philosophy, anaposoma udaktari, anaposoma nini uhandisi ambao ni uinjinia, yeye anakuwa tayari ameingia katika mlango wa pili wa ikra, kwa kuandika kwa kalamu. Ndio tujifunze kwa kutumia maandishi. Kama nilivyosema, hiyo ya kwanza inahusiana na kiroho ambapo ni sheria zote za dini, na ya pili ni sayansi na mazingira yake, ambao sisi Waislamu hatutakiwi kutenganisha wala kujigawa, au kwamba kuna kundi fulani linasoma dini tu, kuna kundi fulani linasoma dunia tu. Hiyo inakuwa tumetoka nje ya mstari. Tukiangalia katika zama za kati huko nyuma, hata tukiangalia zama za mwanzo, lakini zama za kati huko nyuma, Waislamu walilielewa hilo. Ndio maana tulipata maulamaa, scientist, astronomio, physiologician. Nitawaambia ni nani. Waislamu zama hizo walifuata Uislamu na kusoma elimu zote za dunia hii. Karne zilizopita waliitendea haki elimu, kwa sababu ndani ya mashehe humo tulipata madoktor, ndani ya mashehe humo tulipata watu wanaosomea mambo ya anga, ndani ya mashehe tulipata wanasaikolojia. Yaani shehe ukienda kumweleza shida yake kwa kumwangalia tu anakuthaminisha na anaweza akakwambia kwamba kitu gani kinakusumbua kwa elimu ambayo walikuwa wamejifunza na kutunukiwa nazo. Kwa hiyo karne hizo walitendea haki elimu. Bahati mbaya leo hii watu wanachagua na kutenganisha elimu, elimu ambayo dini yetu haikutuambia hivyo. Kuna watu ambao especially wenyewe wamespecialize mambo ya taaluma za kimazingira tu, hawagusi chochote katika elimu yetu ya dini. Na kuna watu wanaongelea kwenye bahari ya dini tu, hawagusi chochote katika elimu ya mazingira. Kwa hiyo maulamaa wa bahati mbaya sasa inakuja kwa sababu Uislamu ni dini inayokwenda kulingana na zama zote, nyakati zote na katika maisha yote ambayo watu tunaishi. Sasa hivi tuko dunia ya kisayansi. Si ajabu shehe au ulama wako, mwanachuoni wako akakupa fatwa za mwaka 47, miaka karne ya giza huko, ambazo sasa hivi huenda hazifanyi kazi. Kwa hiyo wanatoa fatwa ambazo zinatumia kiasi cha nyuma kabisa, wanatuchanganya. Sasa matokeo yake umma wetu unachanganyikiwa, fatwa hazitusaidii. Kwa hiyo kabla hatuja point vidole kwa maulama wetu, kabla hatuja point vidole kwa mashehe wetu na walimu wetu wa dini, hebu kwanza tujiangalie sisi wenyewe. Na kabla hatujajiangalia, kuna swali fulani ambalo mimi nataka kuuliza. Kwa nini wanazuoni wetu hawajui lolote kuhusu science? Nani anaweza kunijibu? Kwa nini wanazuoni Saidia shehe. Basi tajitahidi kulijibu mwenyewe, save muda hapa. Wanazuoni wetu wengi hawajui chochote kuhusu science, hawajui chochote kuhusu elimu ya psychology, hawajui chochote kuhusiana na elimu mbalimbali ambazo zinazunguka katika mazingira yetu. Lazima kuna sababu hapo. Wanazuoni wa zama za kati kwanza walikuwa ni wabobezi. Wanazuoni hawezi kuwa mwanazuoni mathematics. Ibn Taymiyyah kabla ya kuwa mwanazuoni na kutoa fatwa alisoma mambo ya wilada, uzazi. Ndani ya fiqhi kuna mambo ya haidhi na nifasi, lakini pia kuna zaka zao, kuna mgawanyo wa mambo ya ngawira, kuna kuangalia nyakati. Alisoma astronomia, wakati hujulikani kwamba huu ni wakati sasa wa kwenda. Taymiyyah hakuanza kuwa mwanazuoni, alihakikisha kwamba amesoma masomo haya. Hakuwa daktari, na wala mimi sisemi kwamba ili uwe shekhe unatakiwa kuwa daktari. Msingi wa mambo wenyewe wataalamu wanasema general knowledge. Mnasoma masomo yote yote kabisa, physics, chemistry, biology, mnasoma bookkeeping, mnasoma na masomo ya biashara, lakini mnapofika form 3 mnagawanywa upate nini msingi. Hata mtu akikuuliza what is physics ujue, what is biology ni ujue, irabu ni nini ujue, hata kama uko mbele utaenda kuchukua Kichina, lakini at least una msingi wa kitu. Kwa simaanishi kwamba mashehe wote waingie madarasani, at least watu wasome. Ndio hapo tulipopigwa bao na Wakristo. Huwezi kuwa mchungaji, huwezi kukabidhiwa kigangwe mpaka uwe umesoma masomo ya theology, uwe umesoma masomo yanahusiana na mambo ya saikolojia, uwe umesoma dunia, at least una degree moja ndio unakabidhiwa kigangwe, kwa sababu ndani ya watu unaoongoza kuna wasomi kuliko wewe, kuna wajanja kuliko wewe, watakutega kitu kidogo, mwisho mnaanza kuzua nini migogoro, watakuuliza maswali utashindwa kujibu. Tuone huko mbele kidogo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba nasema kwamba ni hatuhitaji watu wawe wabobezi kwenye uinjinia, lakini tunataka mtu awe na msingi fulani, msingi ambao utamsaidia. Haya. Sasa kabla ya kuwa fakihi, yani mwanasheria, the lawyer, kabla ya kuwa mwanasheria lazima uhakikishe umesoma chochote katika mazingira yako ili uweze kutoa fatwa za udaktari na vitu vingine. Bahati mbaya iliyoje, vyuo vya kisasa vya kisuna ambavyo ndio Zamzam lilmaarifa vyenyewe vinatufanyiaje? Hebu tuangalie vinawafanyiaje watoto wetu au vinawafanyiaje vijana wetu. Vimezama zaidi kwenye aina ya kwanza ya ikra na kusahau field nyingine ambayo ni ya kumweka sawa katika mazingira yule kiongozi wetu. Kwa hiyo tunajikuta kwamba mwisho wa siku tunakuja kupata walimu au viongozi ambao hawana ule mwongozo mpana sana, viongozi ambao wana hoja nzito na kufocus kwenye fikra nzito za kimaendeleo ambazo zinaweza zikapambana na kukabiliana na zama leo hii. Wanafunzi wale ambao tuna wanafunzi ambao vinazalisha wanafunzi ambao hawapendi kusoma mazingira yao wala hawapendi kusoma dini yao. Wazazi na vijana ambao sio imara, kina mama ambao wako very strong kama walivyokuwa kina mama zamani, nitaonyesha hapa. Kwa hiyo wakina mama wakiwa strong wanazalisha matunda mazuri yenye afya, lakini kwa sababu vyuo vyetu havitutendei haki, ndio maana tunajikuta wakina mama hatujitambui, vijana hatujitambui, na mazingira yetu yanakuwa tofauti.
Umma madhubuti wenye kulingania dunia na kuitambulisha dini yetu inahitaji kuchukua wanafunzi wale ambao ni intelligent, wenye akili za juu kabisa. Lakini wale wanafunzi wanaopata A mpaka 70 ndio wale wanapelekwa kwenda kusoma masomo ya engineering, daktari na vitu vingine. Wale wanaofeli, mtoto wako kapata zero, kapata zero, hebu mpeleke akasome huko Darul Maarifa. Yaani sasa wale wanafunzi ambao hawajiwezi ndio wanapelekwa akasome kule, na akifika anasoma nini? Na ndio hao sasa wanakuja kutuongoza, tunakaa tunashindwa kuelewa tunafanya nini. Kwa hiyo tunaangalia kwamba tatizo la utaaluma ni sisi wenyewe wazazi tunalisababisha. Tunaambiwa hapo zamani sana wale wenye wanafunzi walikuwa na akili nyingi sana ndio walikuwa wa kwanza wanapelekwa katika vyuo vya dini kwa ajili ya umma wao kwenda kujifunza dini yao na wakuwa fakihi au wanasheria wa dini ya Kiislamu. Inapendeza kama kutakuwa tuna shehe, huyu ni injinia lakini ni shehe, huyu ni daktari lakini ni shehe, huyu ni daktari lakini ni sheikhati. Inapendeza, huyu ni mwalimu lakini ni shehe. Kwa hiyo ina maana kwamba tunatakiwa tuwajenge watoto wetu hivi. Kama sisi tuna watoto sasa hivi, tunatakiwa tujitahidi kuhakikisha kwamba tunawatilia mkazo pia, hata kama atakuwa na digrii zake, lakini arudi katika kusoma dini yetu. Karne zilizopita kama nilivyosema, watu walikuwa wanaangalia zaidi maslahi ya dini yao kuliko kitu kingine, na ile krimu ya wale wenye akili ndio walikuwa wakipelekwa kule kwenda kusoma mambo ya dini. Sasa au wataalamu tunawapeleka kwenda kusoma kule hawajui chochote katika dini yao. Wakikaa kwenye majamvi wanatuambiaje? Wanasema, oh, jamani, where do these people come from? Ndio wasomi sasa Waislamu wetu. Mtoto wako uliomsomesha anaingia msikitini, mada zinazotolewa anaweza kusema, oh, where do these people come from? Wametoka wapi watu hao? Sasa mimi nasema hivi, wametoka kutokana na mazao yetu sisi wenyewe, na wewe mwenyewe mmojawapo na mimi pia. Kwa sababu mimi nikiwa na degree yangu lazima nirudi kusoma dini, lazima niwe na elimu inayoniwezesha kujua zaka, kujua udhu, kujua fiqhi, kujua mambo ya ndoa, sheria za mume za mke na vitu vingine, lazima niwe navyo. Lazima niwe na uwezo nikisimamishwa mahali popote niweze hata kuswalisha. Lakini wasomi wetu wa taaluma ni zero degree kwenye dini, ingawa na upper class kwenye masomo ya dini. Mashehe wetu wana mambo mengi mashallah, lakini kwenye dunia huwezi kumuuliza kitu chochote mtu akakitolea fatwa au akasema akawapanga wanafunzi tufanye hivi na sisi tunataka tutengeneze ndege hapa kama wanaofanya mashuleni, tutengeneze magari hapa watoto tufanye nini? Hatuwezi, kwa sababu sio kwamba hatuna akili, tuna akili, isipokuwa misingi iliyotujenga ni imetufarakanisha sisi na elimu yetu inavyotakiwa. Sasa kuna kitu kinachoitwa stigma au unyanyapaa. Nini? Jamii inanyanyapaa dini, jamii inanyanyapaa madrasa za dini, inanyanyapaa shule zetu, inanyanyapaa viongozi wetu wa dini. Ukimtazama maskini imamu, ukimtazama shekhe, ukimtazama muonekano wake, asilimia wachache sana ndio unakuta watu kidogo alhamdulillah, lakini tembeleeni vijijini muone, tembeleeni nchi zetu za Kiafrika muone. Nimefanya research, mimi nafanya research, niko mwaka wa 4 chuo cha Marwa, nachukua degree ya sheria na lugha ya Kiarabu. Jamani, nimeambiwa dunia nzima walimu wanaolipwa mshahara mdogo ni walimu wa dini ya Kiislamu katika wafanyakazi dunia nzima. South Africa peke yake ndio ambao inawalipa walimu wa dini vizuri, lakini nchi zote zilizobakia hawawalipi walimu wa dini. Hiyo inasababisha nini? Watoto wetu kutokupenda dini. Mimi na wewe sikubali mtoto wangu awe shehe. Sadaka tunazotoa haziwasaidii chochote, hatuwalipi haki zao, na ndio maana kila mtu anaona bora akasome mambo ya elimu nyingine sio muhusu. Tatizo ni sisi wenyewe wakina mama, kwa sababu sisi ndio viongozi wa jamii. Tatizo lingine ni sisi wazazi. Tatizo lingine pia ule muonekano wa mashehe wetu unafanya pia vijana wetu wengi wakatae kuwa mashehe, na pia mabinti zetu waogope kuolewa na mashehe. Kwa sababu hiyo basi tunahitaji tubadilike, tunahitaji tupite karne, tufate nyayo za wenzetu wakina Imam Taimia, Ibn Taimia, tuone walikuwa wanafanya nini. Tunatakiwa turudishe hadhi ya Uislamu, na tunatakiwa tuhakikishe kwamba mashehe zetu au watu wetu ambao tunawajenga sasa hivi wawe ni architectures, tunataka wawe ni madaktari, tunataka wawe ni walimu na falsafa wazuri kama ilivyokuwa huko nyuma wakina Ibn al-Khwarizmi, Natamani tufanye mambo hayo inshallah. Tukiangalia katika wasomi wetu au ambao wanaonyeshea vidole mashehe wetu, utakuta nyumbani kwake ana shelfu zaidi ya 20 zimejaa vitabu. Unaweza ukatandika kama kitanda ukalala, lakini hana hata msahafu, hana hata kitabu cha fiqhi. Lakini yani Muislamu na kuanza kuwanyoshea hawa Waislamu mashehe wanapelekaje dini yetu? Maulama wanafundishaje watoto wetu? Wa kwanza kulaumu, lakini yeye mwenyewe nyumbani kwake hana hata kanda ya mawaidha. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana. Hana hata ile knowledge tu ya kujifunza kuswali, kufunga, anaogaje unani janaba, udhu wake anauchukuliaje, nani wanazuoni, nani wasomi wetu ambao ndio watoto wetu sisi hawana hiyo. Kwa hiyo baadhi ya maimamu na maulamaa na mashehe zetu ambao ndio yani kwa kawaida ni wana akili sana, wana akili sana mashallah, na ndio ambao wamechukua dhima ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunachokosa sisi ni ile misingi yetu ya kitaaluma ambayo huko nyuma hatujui ni sisi wenyewe, hatujui tumetenganishwa sisi na elimu ya mazingira, lakini inshallah tunaomba tujitahidi. Lakini pia kuna wimbi la mashehe wameibuka siku hizi, wanasoma, wana mwalimu wao wanaita Google. Yaani mtu amesoma tu kwenye Google tayari ameshaanza kutoa fatwa. Ha, inakuwaje? Mtu anasoma jamani udaktari miaka na miaka, anasoma uinjinia miaka na miaka, ndio anapewa certificate. Lakini mimi na wewe tuna Google siku mbili tu, nimeshajua udhu unasemaje, naweza nikatoa fatwa sijui ya mirathi kwa kusoma siku mbili dakika mbili. Allahu Akbar. Mnajifunza kwenye magrupu, hamna elimu, sio hivyo. Kaa darasani usome. Sasa hivi kila mtu yeye ni shehe. Wengine wanatumia knowledge ya zamani. Mtu aliyosoma huko akiwa amekaa kwenye mkeka ndio anakuja kufundishia sasa hivi. Watu hawajiongezi. Kuna madrasa chungu mbovu sasa hivi, kuna shule za QT za watu kujiendeleza kupata vyeti, lakini sisi ndio tuko nyuma, hatuhangaiki na mambo hayo. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu Waislamu, inabidi kila mtu ambaye amesomea kazi yake lakini pia asome dini, na kila aliyosoma dini basi ajitahidi asomee elimu ya mazingira. Kama ni mwalimu aweze kuwa mwalimu bora, kama ni ulamaa basi aweze kuwa ni ulamaa aliyokuwa bora kabisa. Kwa hiyo tunasema kwamba kipengele cha mwisho nilichokuwa nasema, nataka kuzungumzia haki ya wanawake katika kusoma. Nitatoa kwa nani hitimisho huko mwisho. Sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyompa amri hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuhusiana na kusoma, tuliambiwa kwamba kusoma ni kwa watu wote, wanaume na wanawake. Haikuambiwa kwamba kwa sababu sisi hatui maimamu au mashehe hatutaki kusoma. Hapana, la hasha. Hiyo ni amri ambayo imekwenda sambamba kwa wanaume na wanawake. Talabul ilm faridhan ala kulli muslim wa muslimat. Hadithi Ibn Majah, hadithi ya 224. Na kusoma kumethibitishwa sana especially kwa wanawake. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tunaozalisha madaktari, sisi ndio tunazalisha mainjinia, sisi ndio tunaozalisha mashehe, na sisi ndio tunaowalea. Kwa hiyo sisi tukiwa hatuna elimu, lazima kutatokea mapengo au gepu katika mfumo wa elimu. Kwa hiyo basi elimu ni muhimu hasa kwa wanawake, na pia ni kazi ya wazazi. Elimu ni kazi ya wazazi, na wazazi wanatakiwa kwa mtoto wa kike lazima anapokuwa kwa wazazi wake wahakikishe anasoma, na akienda kwa mume wake, mume anatakiwa ahakikishe kwamba binti yake na mke wake anasoma. Hiyo ni lazima, na mwanaume ataulizwa kwa nini hakumsomesha mke wake elimu ya dini. Tukiangalia katika volume number 1 Sahihi Bukhari hadithi namba 181, kuna hadithi anasema walienda kuomba wanawake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, mbona wewe ya Rasulullah, mbona kila siku tukija tunaona umezungukwa na wanaume tu, sisi wanawake mbona hatusomi dini yetu? Mtume akasema basi nitatenga muda. Akatenga muda, akawa anawafundisha wakina mama. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi wakina mama wengi ndio ambao wanajitahidi kusoma kwa sababu wanatumia nafasi yao hiyo. Lakini pia akawaambia maswahaba wajitahidi sana kuwafundisha wanawake. Kwa hiyo wanawake wakawa wanasoma. Tukiangalia kuna wanazuoni wakubwa sana wa kike. Mwanazuoni wa kwanza ni Aisha binti Abubakar. Huyu alikuwa ni mwanazuoni maarufu sana. Alisema mswahaba mmoja katika wanazuoni wakubwa alisema, mimi hata nisome vipi sitamfikia Aisha. Kwa nini hawezi kumfikia Aisha? Anasema sitaweza kuwa kama Aisha alaiha salam au kumzidi Aisha alaiha salam. Anasema kwa sababu gani? Kwanza, Aisha alikuwa ni mfuasi mzuri wa Qur'ani na alihifadhi Qur'ani yote. Pili, alikuwa ni mwanasheria mzuri, alisoma sheria kupitia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na pia katika vitu vingine ambavyo sio vya kisheria, Aisha alikuwa ni mjuzi sana katika kazi za mikono yake, alikuwa akizifanya sana. Lakini pia alikuwa ni mwandishi mzuri Aisha, lakini pia alikuwa ni mshairi mzuri, lakini alikuwa ni mwalimu mzuri wa Kiarabu na ni mzungumzaji mzuri sana wa lugha ya Kiarabu, na aliifahamu kabisa sira, historia ya Mtume vizuri, kwa sababu muda mwingi alikuwa pembezoni mwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Aisha binti Abubakari aliweza kuwaongoza maswahaba milioni 1, millions of swahabas alikuwa akiwaongoza yeye Aisha. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliishi umri mrefu baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aliweza kuwaongoza maswahaba kwa muda mrefu sana mpaka pale alipokufa. Lakini pia aliweza kuwaongoza wale yani khulafa urashiduna, makhalifa wetu wanne ambao ni nani? Abubakri, Uthman, Ali na nani? Na wote na Uthman aliweza kuwaongoza yeye Aisha alayha salam. Lakini pia watu waliposahau mambo ya madawa, Aisha aliweza kuwakumbusha maswahaba. Lakini alikuwa ni mtaalamu wa mathematics, alikuwa mtaalamu wa kugawa mirathi, alikuwa pia amewafundisha wanafunzi wengi sana, karibuni millions of mamia ya wanazuoni wametokea mikononi mwa mama yetu Aisha alayhi salam, Aisha mutahara. Kwa hiyo aliweza kuhifadhi hadithi 2210 hizo ambazo aliziripoti yeye mwenyewe, alizipokea. Mimi na wewe tumehifadhi hadithi ngapi hapa? Tufunge mlango hapa jamani, kila mtu atume asome hadithi tatu ndio atoke, tutalala humu, tutakuja kuchukuliwa sijui mwaka gani. Kwa hiyo Aisha aliweza kuhifadhi hadithi kutoka Abdullah ambaye yeye alihifadhi hadithi sikumbuki ni ngapi, lakini ndio anafuata Aisha ndio alihifadhi hadithi zote hizo. Umu Salama mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutokana na Imamu Nawawi anasema alikuwa ni mwanamke mwenye akili sana miongoni mwa wanawake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna visu vingi aliweza kushauri, kwa sababu muda unaenda sitaweza zungumzia. Kuna Sofia tu ambaye ni azwaji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naye alikuwa ni mwanamke mwenye akili sana, aliweza kufanya mambo mengi na aliweza kuongoza katika Uislamu. Fatma bint Qais alikuwa ni mmoja wa sahabiyat of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye aliweza kufanya mambo mengi sana katika dini yetu. Lakini Umu Sulaim kutokana na Ibn Majah anasema alikuwa yeye ni mwanamke mwenye akili sana, aliweza kuwa na mamlaka na alikuwa na elimu nyingi. Lakini pia kulikuwa kuna mke wa Dardar. Kutokana na hadithi ya Bukhari aliweza kunukuliwa kwamba aliweza yani kutoka kwa katika vitabu vya hadithi za Bukhari hadithi nyingi sana aliweza kunukuliwa yeye huyo mke wa Dardari. Kuna Saida Nafisa, yeye anasema tunaambiwa alikuwa ni mwanazuoni ambao aliwafundisha watu wengi sana. Miongoni mwa watu waliopita mikononi mwake ni Imamu Shafii. Kuna Aisha binti Saadi ibn Abdul Waqas, yeye alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wake waliowafundisha, mmojawapo alikuwa ni Imamu Malik. Imamu Malik amepitia mikononi mwa huyo Aisha binti Abdul Waqas. Kwa hiyo sasa tukiangalia kipindi hicho cha zama hizo wanaziita zama za kati huko au za mwisho za mwanzo kabisa, hali ilikuwa hivyo. Wanawake walisoma sana, mashehe wetu hamna elimu ambao waliacha, maulama wetu walijikita katika kusoma dunia yao na vitu vingine. Sasa sisi inakuwaje? Na mnukuu kutoka kwa Daktari Shehe Yasir Qadhi, na anahitimisha yeye anasema bora kila Muislamu kama ni shehe au ni ulamaa au ni mwalimu wa madrasa apate ile msingi wa elimu kidogo ya dunia, ili hata anapoweza kusimama mbele za watu aweze kushindana na watu, kwa sababu sasa hivi waumini wengi wanaoingia msikitini, mwenye elimu ndogo labda diploma, mwenye elimu ndogo labda diploma. Kwa hiyo inatakiwa tujitahidi tupupie kupata elimu, kwa sababu elimu ni haki yetu. Na wale ambao wamesoma elimu mbalimbali, Wahandisi wetu, madaktari, nani architectures na fiqhi, hata kama kidogo, sio lazima wawe mashehe, lakini hata kama kidogo wasome elimu ya kazi zao, lakini pia dini iwe ndio issue muhimu kwao. Na wale ambao tunadhani kwamba kuonjaonja tu kusoma, yani umegoogle, umefungua kitabu tu sura, tafsiri nasema qul ya ayyuhal kafiruna, hapa umemaliza, ukaanza kujiona ulama. Hapana, utafute muda, utenge, usome, ujifunze, ili usije ukaingiza mizizi mibovu katika dini yetu. Watafute kuelewa na kuitendea haki dini yetu. Na wale kama nilivyosema marubani na wahandisi na wenyewe wajitahidi kufungua vitabu wasome, kwa sababu rubani hawezi kusoma siku moja akawa rubani, lazima achukue miaka mingi. Na sisi dini yetu inatulazimisha tusome mpaka tunapoingia kaburini. Wallahi thumma wallahi, huo ndio upumbavu tulionao. Tunachotakiwa tuache kugugo, tusome vile vya msingi, tukutane na mashehe wetu watusaidie, na tutenge muda haswa tutafute elimu yetu, vinginevyo tutaangamia wallahi. Na kuangamia kielimu, bora tufe kimwili kuliko kufa kiakili. Ukifa kiakili wewe huna maana katika dunia hii, ni sawasawa na ng'ombe. Ndio hii tunakaa watu wanatupangia tu mambo, tunapelekwa tu kwa sababu hatujasoma, na sisi ndio tunaoburuzwa kwa sababu wengi hatuna elimu. Lakini tukiwa tumejua kidogo tunaweza tukajiokoa sisi na nafsi zetu. Tusikubali kuhifadhi vitu nusu kwa nusu au robo kwa robo. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kusolve matatizo yetu, na kama hatujui basi tuwaulize wale wanaojua waweze kutusaidia. Na kwa kusema hapo, naomba kusisitiza tu kwamba kama unataka kusolve matatizo, kama wewe si muhandisi basi usiongee kitu kuhusu uhandisi. Kama wewe sio daktari usizungumzie kuhusu. Kama wewe sio mkunga usijitahidi, usijaribu kuzalisha watu, wapelekee wanaojua. Kama wewe sio mwanasaikolojia usiwashauri watu, utawaua. Na kama wewe si shehe usizungumzie mambo ya dini yako. Na kama wewe sio mwanazuoni usitoe fatwa yoyote bila kujua chochote. Kwa hiyo tutie nguvu kwenye elimu, na siku zote tuhamasishane kusoma, tuhamasishe watoto wetu waweze kubalansi kusoma elimu ya mazingira, lakini wakati huo huo waweze kusoma elimu ya dini. Na tuwahimize wanazuoni wetu, wataalamu wetu, hata kama wamesoma basi wajitahidi watenge muda hata jioni wahudhurie madrasa zetu ili tuweze kuisimamia dini yetu, kwa sababu dunia inakimbia sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.